Mimi nataka kusema hivi, sisi ni wale ambao tunaunga mkono serikali ya William Samoei Ruto iendelee kutufanyia kazi, kwa sababu serikali ya William Samoei Ruto iko na mpango kabambe ya kuboresha nchi yetu ya Kenya, kwa sababu tumeona Ruto amekuja na empowerment ya vijana. Tumeona Ruto amekuja na mambo ya affordable housing. Ruto amekuja na mpango ya sports, ya kuinua mambo ya sports iende katika kiwango ya juu. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba William Ruto apewe nafasi ili aweze kufanyia Wakenya kazi. Sisi watu ambao tunasema two term, tunasema hivyo kwa sababu Ruto tumeona akiunganisha nchi yetu, akijumuisha mpaka wale ambao hawakuweza kumpigia kura wameweza kupewa nafasi ili wafanye kazi kwa hii serikali. Kumaanisha ya kwamba Ruto ameonyesha ya kwamba yeye anaunganisha nchi. Kwa hivyo mimi ninasema ya kwamba Ruto apewe nafasi afanye kazi, aboreshe nchi yetu ili sisi zote tuendelee mbele. Tuache siasa ya ukabila, tuache siasa ya kugawanya Wakenya kulingana na mrengo yao ya kisiasa. Tuache siasa ya kusema ya kwamba hawa hawakupiga kura, hawa walipiga kura. Mimi nasema ya kwamba sisi tupee Ruto nafasi afanye kazi, kwa sababu tunaona ya kwamba wale ambao walikuwa wanasema ya kwamba Ruto hafanyi kazi, wao hawana mpango ya kutuonyesha ya kwamba wao watafanya kazi namna gani. Wao kazi yao ni kusema ya kwamba two term. Ajenda yao ingine Ruto must go. Ajenda yao ingine Ruto ni mwongo. Ilhali Ruto hakuna mahali amewadanganya. Sisi ambao ni watu tulikuwa watu wa Azimio, sisi hatuku believe manifesto ya Ruto. Kwa hivyo hatuwezi tukasema ya kwamba wewe kama ulikuwa mfuasi wa Raila, huwezi ukasema ya kwamba Ruto alikudanganya. Alikudanganya aje na wewe hauku believe kwa manifesto yake? Sisi tulibelieve kwa manifesto ya Azimio. Na kwa hiyo manifesto ya Azimio ndio tumeweka ma-expert wetu kama John Mbadi, tumeweka ma-expert wetu kama Oparanya, tumeweka ma-expert wetu kama pia Wandayi, tumeweka ma-expert zetu kama Joho, ndio waweze kuweka zile manifesto ya Azimio, ile yenye wa Azimio walikuwa wanaona waweke, ndio kazi iendelee vizuri. Kwa hivyo Ruto wamewapea nafasi, wakasema ya kwamba hii manifesto yenu yenye mlikuwa nayo mlete kwa hii serikali yetu tuone venye tutaendesha nchi. Kwa hivyo wameunganisha manifesto yao, manifesto ya UDA na manifesto ya Azimio, ndio kazi inyoroke. Sisi kanisa yetu, bishop yetu ya kisiasa ni Raila Amolo Odinga. Huyo ndio bishop yetu ya kisiasa. Yeye ndiye akisema tufuate hii, tutafuata hivyo. Kwa hivyo saa hii bishop yetu ya kisiasa Raila Amolo Odinga amesema ya kwamba tukue kwa broad based government, tuendeshe nchi mpaka 2027. Hapo ndio tuta ngoja tuone bishop yetu anasema namna gani. Hapo bishop yetu akisema tutoke kwa serikali ya Ruto, tutatoka. Kwa hivyo ikiwa wewe unatuambia tuingie kwa kanisa yako ya kuimba one term, ya kuimba Ruto must go, na hakuna ile kitu unatuambia, hiyo hatuwezi kuingia kwa hiyo kanisa yako. Kwa hivyo mimi nasema kwa hii kanisa yetu tunasema broad based government tuipe nafasi iendelee kufanya kazi, kwa sababu hii serikali ya William Ruto ndio serikali ambayo hatujaweza kuona corruption mingi vile tumeona corruption zingine zenye zimepita. Kwa hii serikali ya William Ruto tumeanza kuona makosa ingine hapa kwa SHA, na hiyo makosa inarekebishwa haraka iwezekanavyo. Wale waliweza kuchochea SHA waweze kuwekwa ndani ili waajibike, kwa sababu tuwezi kuwa na mabwenyenye ambao kazi yao ni kupora mali na wanawake tu wanatembea. Wale ambao walipora pesa ya SHA waweze kushikwa na wawekwe ndani. Mwisho nikimalizia, kila mtu ambaye anawekwa kwa serikali inafaa apewe nafasi ya afanye kazi, asitishwe ya kwamba atakuwa impeached. Wale ma MCAs ambao walikuwa wanaenda kuimpeach Sakaja waweze kupea Sakaja nafasi ili afanye kazi yake mpaka 2027. Kwa sababu wewe MCA, hata wewe ufanye kazi unaofaa kuimpeachiwa. Nani atakuimpeach wewe?
Wewe ukikimbia kuimpeach mwingine. Nairobi ni city ambayo inaitaka utulivu wa akili. Nairobi ndio capital city ambayo inafaa mtu ambaye amewekwa apewe nafasi na apewe uungwaji mkono ili aweze kudeliver kazi ile aliahidi wana Nairobi kuwafanyia. Kwa hivyo mimi nataka kuambia ma MCAs wa Nairobi, nyinyi mpee Sakaja mpaka 2027. Ikifika hapo, sisi wananchi ndio tutaimpeach yeye. Tutamuuliza kama amefanya kazi ama hajafanya, kwa sababu kila MCA hata yeye kuna ile maswali ana
Taingia kwa mada direct. Mada ni mingi. Nataka kumuuliza William Samoei Ruto. Sisi kama wana ODM tulifanya mkataba MOU na chama cha UDA. Ikasemekana ya kwamba
Utakula hiyo kitu, weka na ije kidogo.
Senator, ikasemekana ya kwamba matokeo yatatokea.
Watu wametoka bwana.
Kufikia saa hii, hiyo chama ilikuwa inasimamiwa na Kimani Ichung'wah na Junet na Opiyo Wandayi. Ikasemekana ya kwamba opposition leader atakuwa anatangazwa na ofisi yake kuu. Kufikia saa hii, Baba Raila Amolo Odinga hakuna kitu anasimamia hii Kenya.
Ndugu yangu,
Alipeana expert.
nikuulize swali. Wewe ni kabila gani? Wewe unatembea na katululu mbili Nairobi.
Sijali na katululu.
Moja haina betri.
Wewe usijali. Usijali na katululu.
Wacha ongee.
Hata wewe ulianza na katululu.
Wacha malize ubosi.
Ameanza kwa simu mbili. Ulianza na katululu.
Endelea, endelea.
Je,
Hii maisha inakuchana Nairobi.
Baba Raila Amolo Odinga, ulipeana expert. Wewe ni nani katika serikali? Hakuna ofisi umesimama. Ngoja. Baba hajasimamia ofisi yoyote. Baba alipeana expert. Baba hajasimamia ofisi. Mimi nataka niende kwa ofisi ya baba, nione baba, wewe ni ofisi gani? Kama ni opposition leader, Ruto alikuwa anasema unaweza piga sijui nini kutoka tarumbeta, piga asubuhi mpaka jioni.
Pone mloya.
Je, baba amesimamia ofisi gani? Namba 2, Kamaza na Katululu, Omosh.
Nairobi kuna katululu mbili. Mbili Nairobi.
Wachana hayo.
Unachangia mada ama
Moja ni ya
Omosh, wacha ongee.
unamaliza?
Sasa wewe Ruto, wewe ulipewa State House.
Omosi, mwache.
Namba 2. Omosh wanao. Namba 2. Nataka kumuonya mtu anaitwa Natembeya. Natembeya, wewe ni Mluhya. Wewe unatoka Western. Wewe ulikaribishwa kwa siasa na mtu anaitwa Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa ndiye alikuleta kwa siasa. Akakutoa sijui kwa nini, alikuwa anasimamia nini?
Waluhya wamekutana.
Wewe ndio unajua. Unataka kutoroka?
Saa hii imekuwaje wewe unataka kupiga Eugene Wamalwa vita? Wewe unataka kunyang'anya Eugene chama. Eugene Wamalwa ndiye alitengeneza hiyo chama inaitwa DAP. Chama DAP ya Eugene.
Mimi nataka kuongea.
DAP Kenya ni ya chama ya Eugene. Itakuwaje wewe unadanganywa na deputy governor Kakamega anaitwa nani?
Wewe ndio unajua bwana.
Wewe unataka kunyang'anya Eugene chama.
Wewe ndio unajua.
Chama cha DAP Kenya inasimamiwa na mtu anaitwa Eugene Wamalwa.
Kidogo kidogo. Mbona nanga ndo tindike ili wako daily.